Ni kwamba Rais Ruto amesema kuwa uamuzi wake wa kutoa vikwazo katika utoaji wa vitambulisho sio njia ya kuwaruhusu raia wa kigeni kupata vitambulisho, bali ni kuondoa ubaguzi ambao umekuwepo kwa muda mrefu kwa baadhi ya jamii bila kuhatarisha usalama wa kitaifa. Kando na hayo, Rais ameahidi kuboresha sekta ya kilimo nchini, kuwapiga jeki wafugaji kwa ujenzi wa mabwawa na pia ufadhili wa bilioni 5. Aidha, amesema bima ya SHA imegharamikia huduma za matibabu Kaskazini Mashariki mwa Kenya kwa kutoa bilioni 8.1. Rais William Ruto, naibu wake Kithure Kindiki na viongozi kadha nchini wakiwemo kutoka Kaskazini Mashariki mwa Kenya wameongoza sherehe za Madaraka kaunti ya Wajir. Katika hotuba yake, rais akiweka wazi kuwa utoaji wa vikwazo katika kupeana vitambulisho si uamuzi wa kuruhusu raia wa kigeni kupata vitambulisho, bali ni kuondoa ubaguzi uliokuwepo kwa baadhi ya wakazi nchini.
It was not an invitation for foreigners to acquire Kenyan documents illegally. Kenyan identity cards will only be issued to legitimate citizens of this republic. Our commitment to justice and inclusion goes hand in hand with our duty to protect the integrity of our national identity and the security of our country. We did not abolish verification of citizenship. We abolished discrimination. We abolished the targeting of entire communities simply because of their ethnicity or place of birth.
Rais Ruto akisema kuwa serikali yake itajenga mabwawa 50 makubwa kote nchini, 200 ya wastani miongoni mwa mengine, ili kuhakikisha kuwa uzalishaji wa chakula unaongezeka kwa kiasi kikubwa.
My administration has set the ambition to build 50 mega dams across the country, 200 medium and small dams, and thousands of micro dams. Projects that will bring 2.5 million additional acres under irrigation and food production and export production within the next 5 to 7 years.
Aidha, amedokezea kuwawezesha wafugaji wa mifugo nchini kwa kuwekeza bilioni 5 kujenga kiviwanda na kujipiga kipaumbele, mchakato ambao utahakikisha kuwa wanajiimarisha kiuchumi.
We are establishing a Kenya shillings 5 billion county livestock investment company initiative to support more than 350,000 pastoralists across 21 ASAL counties to form and own livestock investment companies. Through these enterprises, they will gain access to markets, gain access to finance and insurance, and value add their produce.
Katika sekta ya afya, rais amejivunia jinsi mpango wa bima ya SHA umegharamikia matibabu katika maeneo ya Kaskazini Mashariki mwa Kenya. Kufikia sasa hivi, bima hiyo ikilipa takriban bilioni 8.1 ya huduma zilizotolewa.
Of the 31.5 million Kenyans registered with the Social Health Authority, about 800,000 are residents of Wajir, Garissa, and Mandera counties, representing one of the most significant expansions of healthcare inclusion since independence. To date, SHA has paid 8.1 billion Kenya shillings in claims for services provided in these three counties, demonstrating the transformative impact of this reform on access to quality healthcare.